Kuna vita ambayo inakuja. I saw war. Vita inakuja. Kwa nini? Kama ishara ya upungufu wa malaika. But we as a nation, we should pray. Tusipoomba naona hii vita ikitokea kubwa sana, na ni vita ya ndani ambayo itapeleka taifa kupita mahali pagumu sana. Misiba ya taifa ambayo itapelekea kitu kibaya sana. Sio tu Tanzania, naona. Kwa maana lazima tuombe. Ndio maana nakwambia hivi, Elisha alikuwa ni nabii, alikuwa ni ulinzi. Ndio maana lazima uombe Mungu akupe majeshi ya malaika. Ndio maana ye Elisha alikuwa ashaomba, lakini akamwombea huyo Gehazi aone. Sasa, oh, ole wetu bwana wetu tumevamiwa. Sasa kwambie, niliona Mungu ananiambia tuombe mipaka Tanzania kwa sababu niliona kuna watu ambao wanapanga njama. I saw this thing is very close. Mwezi wa 6, mwezi wa 7, I saw it kwenye mipaka Tanzania. Ila niliona malaika wa Mungu alikuwa nyuma ya jeshi la Tanzania. Hao watu ni kama vile wanataka kuingia. Bwana akaniambia ombea Kigoma, ombea Kigoma, ombea mipaka ya nchi. Rabasaka taraba. Kwa sababu niliona katika ulimwengu wa roho ongezeko la jeshi la Mungu juu ya jeshi la Tanzania. Niliona ongezeko la vifaa hatari. Bwana akaniambia jeshi la Tanzania sasa hivi lipo kwenye kiwango kingine. Maadui, I saw malaika wa Mungu kwa jeshi la Tanzania. Niliona na nikaona wanajaribu kuvamia mipaka, lakini walishindwa. Hili jeshi la Tanzania, vifaa na makombora ambayo itakuwa nayo hamjawahi kuona. Mungu ananiambia anaongezea hadi jeshi letu uwezo. Litakuwa jeshi la kwanza Afrika. Mungu awabariki ujumbe huu na kuombea rapo sakata. Na ndio maana Elisha yeye alikuwa na ongezeko la malaika, kuogopa. Kwa hiyo unapokuwa na ongezeko la malaika wa vita, hauna tena vita. Unapokuwa na ongezeko la malaika wa vita, hauna tena vita. Kwa sababu Elisha baada ya kuomba, sababu Mungu naomba wapige kwa upofu watu hao, rabalagada, wakapotea. Sasa watapiganaje sasa? Nasema hapa ndio kwa Elisha, sema sio hapa. Jeshi la malaika wa Mungu litaongezeka kwako, maadui zako watakuona, na kata rufaa kwa ajili yako. Akawakokota mpaka katikati ya mji, baadaye Mungu naomba wafungue macho. Wakashangaa kwa katikati ya maadui. Adui yako ashapigwa upofu. Malaika wa rufaa wakateremka, maadui zako wapigwa upofu. Mungu akubariki. Usikize ujumbe huu, ufanyie kazi.